Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya amekamatwa jijini Dar es Salaam, na hii ni taarifa ambayo imeripotiwa na gazeti moja linalotoka kila wiki hapa nchini Tanzania. Taarifa kutoka mkoani Arusha, Kilimanjaro na Dar es Salaam zinasema kwamba Sabaya amekamatwa wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam Jumanne ya wiki iliyopita. Kwa sasa bado anahojiwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, akituhumiwa kwa mambo mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka wakati akiwa mtumishi wa umma. Kukamatwa kwa Sabaya kumekuja takribani wiki mbili tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumsimamisha kazi Sabaya na kuelekeza kufanyika uchunguzi dhidi yake. Sabaya anakabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo uporaji wa fedha kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara wakubwa na wawekezaji, ukiukwaji wa haki za binadamu, ukatili dhidi ya binadamu na matumizi mabaya ya madaraka. Aidha, Sabaya anadaiwa kuwaandikia barua baadhi ya wafanyabiashara akitaka wachangie mamilioni ya shilingi kinyume na sheria na msingi wa utawala bora. Mtoa taarifa kwenye gazeti hilo anasema kwamba Sabaya alikamatwa na kikosi kazi ya task force kinachohusishwa na taasisi mbalimbali za ulinzi na usalama kufuatia kuwapo kwa tuhuma mbalimbali katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro. Tayari kikosi hicho kimefanya mahojiano na watu mbalimbali katika mikoa hiyo na kwamba Alhamis kilikuwa mkoani Kilimanjaro ambapo kilifanya mahojiano na watu kadhaa wakiwemo wahanga wa uongozi wake. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, pia kabla ya kwenda Kilimanjaro, kikosi kazi hicho kilifanya kazi kama hiyo mkoani Arusha ambapo kilipata nafasi ya kuzungumza na viongozi na watendaji kwa lengo la kukusanya ushahidi wa kutosha dhidi ya Sabaya. Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Salum Hamduni amethibitisha taarifa hiyo kupitia kwenye gazeti hilo kwamba taasisi yake inamshikilia Sabaya kwa ajili ya mahojiano yanayotokana na tuhuma mbalimbali zinazomkabili tangu Mei 27 mwaka 2021. Hata hivyo, Hamduni hakutaka kueleza au kuzungumza zaidi kwa undani kuhusu swala hilo. Badala yake alisema mara baada ya kukamilika kwa upelelezi watatoa taarifa rasmi. Mbali na tuhuma za ukiukwaji wa haki za binadamu, Sabaya anakabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka, ikiwemo kukusanya mamilioni ya shilingi kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara kwa matumizi yake binafsi. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter ni Global Habari.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.